Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Walhamdu daiman lillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Mimi leo ilikuwa nina kazi fupi sana. Nataka kusoma kasida yangu ya mwaka jana ili kuwakumbusha, kisha nina kasida nyingine ya Shekhe Aljamzuri, naye nimemwandikia niisome nimalize kazi. Lakini sharifu, na sisi ni watumishi wa masharifu na ni zipenzi wa masharifu, na lau si wao tusingelifika hapa tulipofika, ahlu baiti Rasulillah. Lau si wao kusingelikuwa hivi, na ni lazima tukubali Ahlul bait ni ahlul bait, wa sahibul bait adra billadhi fihi, ule alio ndani ya nyumba ndiyo anaokijua kilicho ndani ya nyumba. Sasa hawa ni ahlu baiti Rasulillah, vipi kutakuwa na mwingine ajue zaidi kuwashinda wao, na wao ndio ahlul bait? Kwa hiyo sote sisi tuko nyuma yao, sote sisi ni wanafunzi wao, tutake tusitake, tukubali tusikubali. Sheikh Yusuf Ar-Rajul Al-Muzakki alipozungumza amenihamasisha katika suala la elimu, na Sharifu naye akanambia kwamba atasoma hadithi aniachie mimi niifafanue, hadithi ya man adali waliyan ambayo ametuambia yakubalika na mapote yote, na qadhiya ni qadhiyatul wilaya, walillahi awliya, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Sasa sijui niangalie wapi, sababu tukiwa ni suala la mawalii ni bahari ndefu. Nimesoma kitabu cha Sheikhul Islam Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdul Salam Ibn Abdullah maruf Ibn Taymiyyah. Ana kitabu chake amekipa jina Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan. Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan. Naona nikiingia kwenye kitabu hicho wakati hautotosha. Sasa Sharifu, utanisame kama mzee wangu, mwalimu wangu, ili nafasi kubwa ipatikane kwa mudir wa Mahadi Shams al-Maarif. Mimi nitakachozungumzia kabla ya kusoma mashairi yangu ni suala la elimu. Ndugu zangu tuliohudhuria, Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago ar-Rajulu al-Muzakki amezungumzia ilmu. Matatizo yote yataondoka sisi tukiwa ni watu wa ilmu, na balaa zote zitatushukia sisi tukiwa mbali na ilmu. Na sisi kama waalimu, mudaraa wamejaa hapa, idha saha ta'bir, neno la mudaraa wengine wenye lugha wakataa kwamba mudir kwa jamaa yake ni mudaraa, ndio nikasema idha saha ta'bir, na tusiingie katika mambo ya kilugha sababu ni bahari kubwa ya kupita mameli. Lakini kumejaa mudaraa hapa wa madaris na wanafunzi na waalimu. Twasomesha sisi kwamba katika ilmu albalagha kuna kitu chaitwa baraatul istihlal, au kwa lugha nyingine baraatul matla'i. Twasomesha wanafunzi katika albalagha alarabiyya. Baraatul istihlal maana yake ni mtu akianza maneno ukamfahamu lengo lake, yaitwa baraatul istihlal, au kwa lugha nyingine yaitwa baraatul matla'i. Mathalan, Sheikh amesimama, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun, utafahamu kuna maudhui gani? Jamaa, hatuko? Utafahamu kadhia iliyoko ni ya mauti.
Lazima utafahamu hivyo tu. Sasa hii ndio twaita baraatul matla'i, au kwa lugha nyingine baraatul istihlal. Kwa nini imekwenda huko? Kwa sababu Qur'ani ilipoanza ilianza kwa iqra. Iqra, tena kwa kukaririka, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra. Hii ni baraatul matla, hii ni baraatul istihlal, kuonyesha kumbe sisi dini yetu, kumbe sisi kitabu chetu ni cha kusoma. Hii ndio hiyo baraatul matla. Iqra ndio neno la kwanza Mtume aliloambiwa. Awwalu silatin baina as-samai wal ardh ilikuwa ni iqra. Ndio yule mwandishi mmoja wa Saudia Aidh bin Abdullah al-Qarni akasema, min al-ajab anna umma taqra la taqra. Katika maajabu leo ni kwamba umma ulioambiwa iqra, Mtume kwanza ambiwa iqra, lakini umma wenyewe umekuwa la taqra, hatusomi. Ni mashakili makubwa haya. Kwa hiyo Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, ametutia katika bahari ya elimu, na mimi kidogo niingie katika bahari hiyo, kisha kuna mashairi niyasome ili tumpe uwanja mpana zaidi mudiri wetu. Suala la ilmu ni suala kubwa sana. Niliwahi kuwafikiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, nikaandika kasida ambayo nimetaja tofauti zilizoko baina ya ilmu na mali, kwa sababu leo watu wote hamu zao ni mali, mume na mke washirikiana katika mali, vijana huwasaidia wazazi katika mali, hakuna linalofikiriwa ila ni kutafuta mali tu. Mpaka tumekuwa na sisi mashekhe misikitini na madarasa pia, ile fikra ya kusomesha ni ndogo kuliko fikra nini ya kutafuta mali. Twaona kupata mali ndio umeukata. Lakini kasida hii niliandika nikataja mambo zaidi ya 10 ambayo kwamba yaonyesha tofauti baina ya ilmu na mali. Nikaifungua kasida yangu nikasema, inni la adhkuru litullabi amthali ma jaa fil farq baina alilmi wal mali. Nawatajia wanafunzi mfano wangu tofauti ambayo kwamba iko baina ya elimu na mali. Sio hiyo, ni nyingine hiyo, sio hiyo mndopewa. Tofauti iliyoko baina ya ilmu na mali. Nikataja mambo mengi ambayo wakati haukundukii, lakini moja nililolitaja nilisema kwamba saa nyingine utamsikia mwenye mali, lakini ukifata tarehe yake utaona yale mali ameyapata kwa wizi. Amekuwa ni tajiri, amekuwa ni milionia, lakini kwa nini? Kwa wizi. Ameibia wengine, na siku hizi watu huiba kwa manamba sufuri tu. Yake ni 10, akiongeza sufuri imekuwa ni 100. Yake ni 100, akiongeza sufuri imekuwa ni 1000, kwa manamba tu. Sasa watu wengine wametajirika kwa wizi, lakini naomba mnambie ni shekhe gani ambaye elimu aliyokuwa nayo alipata kwa wizi? Mashekhe wako hapa, masharifu wanaozuoni wakubwa, yule Said Muhammad Hashim, ile elimu yote alionayo ile, siku moja alimnyang'anya fulani. Kuna shekhe ambao kwamba elimu ni ya kuiba? Jamani, nauliza, shekhe fulani elimu yake aliiba ile, lakini hakuna matajiri ni matajiri kwa wizi, wako tele. Mwenye mali anavyokuwa na mali, lakini saa nyingine unaweza kumfuata kwambia, leo ni Jumapili bwana, ofisi nimefunga, njoo Jumatatu. Lakini mwenye elimu hata ukienda Ijumaa hakwambi leo ni Ijumaa bwana, njoo Jumamosi. Saa yoyote uko na elimu yake, na mahala popote uko na nini na elimu yake, kama alivyosema Imamu Shafi'i, ilmi ma'i haythu ma yammamtu yatba'uni sadri wi'a'un lahu la batnu sunduqi in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i au kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Kwa hiyo mwenye elimu mahala popote alipo uko na elimu yake. Mwenye mali si mahala popote yuko na mali yake. Mwenye mali anapokufa mali huiacha nyuma, hawezi kuzikwa na mali yake. Wala hakuna katika makabila yote hapo kwamba pengine mila zimetofautiana mtu zikwa na mali yake. Lakini mwenye elimu anapokufa huzikwa na elimu yake. Hendi yeye tu huenda kaburini na elimu yake anayo, ikampumbaza kama alivyopumbana elimu duniani, endao kaburini elimu yake uko nayo yampumbaza kule kaburini. Moja nililolizungumza ni kwamba saa nyingine utasikia mwenye mali amefilisika, au sio?
Fulani amekwisha yule bwana, alikuwa na malori 50, sasa ana lori moja tu, alikuwa na gari ashapokonywa pia. Ufilisika wenye mali usiku na mchana. Lakini hebu niambie, mwana wa chuoni gani aliofilisika? Shekhe gani amefilisika kwa elimu yake? Hii ni kasida iko kwa mashairi ya Kiarabu kuizungumzia ilmu na uzito wake, kumzungumzia ilmu namna ilivyokuwa imeshinda mali. Tufanyeni bidii ya kusoma na tutafaulu tukiwa tumelishikania hili, kama inavyokuja katika athari, ilivyokuja katika athari Sayyiduna Suleiman, khuyira Suleiman baina al-ilmi wal-mali wal-mulk, aliwekewa khiari vitu vitatu, ilmu au mali au ufalme. Sayyiduna Suleiman ibn Daud, ilmu, mali, ufalme. Fakhtara Suleiman al-ilma fa'utiya al-mala wal-mulka likhtiyarihi al-ilma. Alichagua ilmu akapewa mali na ufalme kwa sababu ya kuchagua ilmu. Na tatizo kubwa tulilonalo sisi walimu wa leo, elimu zetu hazipandi. Na wahusia ndugu zangu, walimu wa leo alivyotoka madarasa, na pengine madarasa pia amekimbia, hata radhi hana, amekimbia madarasa, amekuja kwao, amefungua kioski chake, aanza kudanganya watu na hapandi, siku zote yuko pale pale. Mimi nakumbuka nilipokuwa nikisoma Mamburui, kuna kisa kimoja nitawatolea. Kuna ustadhi mmoja, si ustadhi, alikuwa ni walimu wanafunzi wakubwa kuwasaidia wadogo. Alishuka kwenda kwa wadogo kuwasomesha, akifika amsomea ibara, ibara yenyewe ilikuwa ni adhakiyu yafahamu dars. Ikawa yule mwalimu ambia alladhikiyu, yule mwanafunzi akashtuka, alladhikiyu, alladhikiyu, mwanafunzi kimya. Yule mwalimu akashika mbati akamtandika bwana. Akamwambia ustadhi, hiyo si alladhikiyu, hiyo ni adhakiyu. Asema mimi nimeteremshwa juu kuja kukusomesha, wewe utanishinda kwa akili. Alladhikiyu yafahamu dars, alladhikiyu. Sasa walimu sampuli hiyo tunao, ambao kwamba hawapandi siku zote, hawabadiliki siku zote, hawana mutalaa, hanunui kitabu. Yeye nkutafuta kanzu mzuri, saa nyingine uvaa kanzu ukafikiria labda ni ile basi, sisi kule Kenya tunasema kosti au Simba coach, hapa nyekundu hapa nyeusi. Yeye hafikirii kununua kitabu kuinua mustawa wake. Tusibakie namna hii, na hasa sisi walimu wa tarika tuna matatizo hayo. Tusomeni jamani, tufanye bidii ya kusoma. Mfano ni shekhe wetu Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakar al-Burhani, usiku na mchana yule mtu alikuwa akisoma. Mbona hatuigi na sisi tukawa tukabadilika? Tusomeni jamani, na wasia ndugu zangu walimu, tusomeni jamani, tubadilike siku zote, saa zote. Talibu la ilmu atakiwa awe na kitabu mkononi. Simu hizi kusaidia, sio zote, angalia mambo ya kielimu, ubadilike mwanafunzi, ubadilike ustadhi. Nisiendelee sana. Sheikh Abdallah, nimechukua wakati mwingi, utanisamehe ndugu yangu. Jamani, nawakumbusha kasida niliyoitoa mwaka jana ya Kiswahili, Kiarabu mwisho Kiswahili. Nilitunga hapa mwaka jana, nikasimama kwenye jukwaa hili nikaitoa, lakini na mwaka huu nimeongeza yake yeye Sheikh Abdallah. Ataisikia akiipenda alhamdulillah, kama hakuipenda basi atanisamehe. Mwaka jana nilisema hivi: ya la haflin limaulidin fi Lukozi darratil ainu bisururi machozi. Ya la haflin limaulidin fi Lukozi darratil ainu bisururi machozi. Haflatun zanaha kibarun khiyarun min shuyukhin mu'azzamina wajuzi. Yusufun dhul ula yalihi samirun wa huwa liljili bilmaali mlezi. Wa samirun lahu bayanun qawiyun in ala mimbaran akhi humwezi. Na sasa yao watapanda hapa eh? Wa samirun lahu bayanun qawiyun in ala mimbaran akhi humwezi. Haflatun kullu man ataha adhimun dhu bahain munawwarun kama mwezi. Haflatun waq'uha limaulidi Taha khairi rusulin wa sayyidun muongozi. Haflatun zanaha salatu alayhi jamaa alkhalqa fantafa ubaguzi. Khairu hadin wa khairu da'in habibun famdahuhu wa shammiru wanafunzi. Khairu hadin wa khairu da'in habibun famdahuhu wa shammiru wanafunzi.
Maulidul Mustafa yunawwiru qalban fahdhuru bil adabi khallu upuzi. Maulidul Mustafa yunawwiru qalban fahdhuru bil adabi khallu upuzi. Qalat an-nafsu ya Sa'idu taqaddam inda qaumin afadilin biutenzi fastajabtu wa qultu lin-nafsi inni tayyibu ash-shi'ri fi rubu'i lukozi. Qalat an-nafsu ya Sa'idu taqaddam inda qaumin afadilin biutenzi fastajabtu wa qultu lin-nafsi inni tayyibu ash-shi'ri fi rubu'i lukozi. Hum saqawna wa at'amuna ladhidhan min sharabin mutayyibin wa mchuzi. Hum saqawna wa at'amuna ladhidhan min sharabin mutayyibin wa mchuzi. Law nazalta lukozi aman muqiman talka khayran mukarraman hufukuzwi. Law nazalta lukozi aman muqiman talqa khayran mukarraman hufukuzwi. Shayuhum tayyibun aladhu sharabin fihi ta'amun mizajuhu changawizi. Fahumu nukhbatun kiramun idhamun ghanni fihim thanaahum humalizi. Hii ni ya mwaka jana. Sheikh Abdallah amekutungia yako ndugu yangu kwa kazi yako mzuri. Sasa namwingilia Sheikh Abdallah nimalize, eh? Wala sitosoma mukaddima sababu nikiusoma atakuwa marefu. Mwakani pengine nitaambia ule Sheikh wa Kilemba asisimame ule. Sheikh Abdallah, bidhiyafatin tabat wa kana mzuri sharaftana ya shaykhana aljamzuri. Bidhiyafatin tabat wa kana mzuri sharaftana ya shaykhana aljamzuri. Tabaa alilahu mahabbatan fi qalbikum wa adaa qalbuka min jamali muhuri. Tabaa ni kupiga muhuri, eh? Kwa hiyo Mungu amempiga muhuri wa mapenzi katika moyo wake. Ndio nasema tabaa alilahu mahabbatan fi qalbikum wa adaa qalbuka min jamali muhuri. Mutawadhi'un jammul mahasini alimun hasanul bashashati laysa fihi kiburi. Ha? Mutawadhi'un jammul mahasini alimun hasanul bashashati laysa fihi kiburi. Uhdika abiyatan tusarru bibahriha yabqa laha dhikrun wa husnu story. Ya shaykhana aljamzuri haka hadiyati ya tayyib al-akhlaq lasta jawuri. Ya shaykhana aljamzuri haka hadiyati ya tayyib al-akhlaq lasta jawuri. Ufiqta fi husni at-ta'amul lilwara falhaflu taba wa nala sayra mzuri. Ufiqta fi husni at-ta'amul lilwara falhaflu taba wa nala sayra mzuri. Ya shaykhana aljamzuri haka hadiyati ya tayyib al-akhlaq lasta jawuri. Ufiqta fi husni at-ta'amul lilwara falhaflu taba wa nala sayra mzuri. والكل يذكر جهدكم وجهادكم جم المعالي طيبا أشوري. ببشاشة وتبسم تلقى الورى والصدر رحب ليس مثل كبوري. أخلاق خير الخلق فيك تجسدت فاشكر إلهك شيخنا الجمزوري. أخلاق خير الخلق فيك تجسدت فاشكر إلهك شيخنا الجمزوري. يا خير خلق نلته وحبيته ولد الكثير محبب مشهور. وهنا أوقف جريتي وكتابتي والقلب مغمور بكل سرور. Lazima tupeane hongera, tupeane tahania. Madereva wasipendane kuliko sisi. Madereva sangine ufanyana vidole, si ndio hivi? Kama kuna hatari na sisi tupendane zaidi kushinda madereva. Tupeane hongera mambo yakiwa ni mazuri, tuandikieni mashairi mambo yakipendeza. Haya ndio yangu, kama ni mazuri falillahi alhamd, kama ni makosa naomba unisamehe ndugu yangu. Mungu atakubariki fi dini wa dunya wal akhirah inshallah.
Asante sana. Asante shekhe, ni mazuri sana kama ulivyo mzuri. Alhamdulillah. Shukran jazil.
Mwaka jana nilijibu safari hii ameniacha mjini.
Kwa bahati mbaya kwangu sasa mimi ya kwako wenzangu umehifadhi, mimi ya kwangu imekuwa habaa manthura.
Halo.
Allahu akbar. Allah yatakabbal.
Amin.